Naitwa ndugu Tobias Kahindi kutoka kijiji cha Chema, kata ya Bupandwa. Ni mkulima. Nilikuwa nimejiorodhesha katika wakulima ili wapate mbolea ya ruzuku kwa bei ya serikali. Baada ya tukio hili kujulishwa kwamba mbolea ipo, nimefika asubuhi na tayari nimehudumiwa kwa bei ya serikali. Kwa hiyo ninaishukuru serikali kwa kutupa huu mpango sisi wakulima ambao kipato chetu ni duni, na mbolea imefika kwa wakati, kwani kipindi hiki ndicho kipindi cha kuweka mbolea ya urea katika mashamba yetu. Tunashukuru sana kwa huu mpango.
Kwa majina anaitwa Daudi Simo Serengeti, ni mkulima kutoka katika kata ya Ruhalanyonga. Kwa hiki kilichotokea leo ni jitihada za Rais kuweza kuwakwamua wakulima. Kwa hiyo tunashukuru sana na nategemea kwa hali ilivyo kwa mwaka huu Buchosa tutaendelea kuihudumia kanda ya Ziwa hata Tanzania kwa ujumla, maana tunafanya vizuri sana katika zao la mahindi. Mungu aendelee kutubariki ili tusije tukapata majanga huko mbele. Asante sana. Basi mbunge hana cha kushukuriwa zaidi ya kuambiwa aongeze zaidi jitihada kama hii. Awamu ijayo mifuko ije mingi, pia ushauri aongeze maajenti wanaoweza kusambaza mbolea au waendelee na mpango wa kuwatumia vyama vya ushirika ili kuwafikishia wakulima katika maeneo yao husika.
Kwa majina naitwa Dorotea Petro Anthony, ni mkazi wa kijiji cha Bupandwa, halmashauri ya Buchosa. Kwanza namshukuru sana rais wetu kwa mbolea ya ruzuku kwa kutuletea. Pia namshukuru tena mbunge wetu kwa kutupigania kuweza kutuletea halmashauri kwa gharama ndogo. Tulikuwa tunahangaika sana, tunaenda. Ninachowaomba wafuate kilimo cha kisasa, kwa sababu kilimo cha kisasa tunapata mazao mengi na tunanufaika sana, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa tunalima, tulikuwa tutumii mbolea.
Kwa majina naitwa askari mhifadhi daraja la kwanza Robert Nyabiku Chacha. Ni mtumishi wa wakala wa huduma za misitu, niko shamba la miti Buhindi. Buhindi ipo kijiji cha Mnazi Moja. Kwa kweli Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimeundwa. Basi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mbunge wetu Shigongo kwa jinsi wanavyotupambania na kuhakikisha kwamba sisi wakulima tunanufaika na kilimo chetu kinakuwa na tija. Kwa sasa hivi kwa kweli bila kuzingatia kanuni bora za kilimo si rahisi ukapata mazao mazuri au kilimo chako kana tija. Basi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Waziri wa Kilimo, tunamshukuru pia na mbunge wetu kwa jinsi wanavyopambana, jinsi wanavyoshirikiana kuhakikisha kwamba sisi wananchi hasa wakulima tunanufaika. Nadhani wote mnajua kwamba saizi mbolea iko juu. Mfuko mmoja wa mbolea 160,000. Kwa hiyo kwa mkulima wa kawaida kupata 160,000 ni gharama kubwa. Lakini ukija hapa kwa mkakati walioanzisha, nadhani mkakati wameanzisha tangu mwaka jana. Mimi ni mkulima tangu mwaka jana napata mbolea ruzuku. Sasa tunalipia 67,300. Ila ukienda dukani mfuko wa mbolea ni 160,000. Kwa hiyo kuna punguzo kubwa na kuna unafuu mkubwa kwa mkulima. Kwa hiyo tunavolima tunapata mbolea, basi tunaweka kwenye mashamba yetu na tunapata uzalishaji mzuri. Mimi nachowashauri wananchi wenzangu au wakulima wenzangu wajitahidi wazingatie kanuni bora za kilimo ili basi kilimo chao kiwe na tija. Maana kile kilimo cha kizamani unalima huweki mbolea, huzingatii kanuni za wataalamu, kwa kweli inakuwa ni kazi bure. Ila ukizingatia zile kanuni bora za kilimo, ekari moja si chini ya gunia 20. Kwa hiyo ukiwa na ekari zako ngapi, 3, 4, 5, una pesa nzuri tu. Pamoja na sisi kwamba ni wafanyakazi, ila pia tunajikita kwenye shughuli za kilimo. Kilimo ndio mti wa mgongo wa Mtanzania.
Kwa majina naitwa Patrick Adohado Ntwalane, ni wakala wa mbolea za ruzuku kwa msimu wa mwaka 2023/24. Ninaomba niwatangazieni kuwa kwamba wakulima wa Buchosa wamepata mbolea kwa muda sahihi kabisa, lakini pia kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Stika tu ile. Na tumalize kwanza stika
inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kumsaidia mkulima Kupata mbolea za ruzuku, kuna asilimia fulani serikali imelipia na kuna kiasi fulani mkulima atachangia.
ile nani mstari wa kwanza umalize.
Kwa hiyo kupitia Wizara ya Kilimo inayoongozwa na Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kushirikiana na wakulima wake wa jimbo la Buchosa wameshukuru kuwepo kwa hizi mbolea, lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buchosa amekuwa ni chachu kwa wakulima na sisi mawakala tuliopo ukanda huu wa Buchosa. Kwa mfano kama mimi naweza nikamsemea Mheshimiwa mbunge, amewasapoti wakulima kuwagharimikia usafiri wa kutoka Mwanza hadi kuja hapa Buchosa. Mimi nilichofanya kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, nimeomba tenda ya kusupply mbolea za ruzuku kupitia halmashauri yetu ya Buchosa. Kwa hiyo kongole zimfikie popote alipo Mheshimiwa Shigongo, na ninamhakikishia kwamba hakuna jambo litakaloharibika. Nipo nitamsaidia kwa namna moja au nyingine ili tuweze kutimiza malengo ya wakulima wa hapa Buchosa. Lakini sio hivyo tu, namshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia na waziri wake wa kilimo. Wakulima hawa miaka iliyopita huko nyuma hapakuwepo na huu mfumo, lakini awamu hii kupitia kwa uongozi wa Mama Samia tumekuwa ni wanufaika wa huduma za pembejeo. Neno ambalo naweza nikaliongelea kwa upande wa wakulima, mbolea hizi ambazo serikali ya awamu ya sita imejitahidi kuleta mbolea kwa wakati, wakazitumie kwa wakati sahihi kupitia ushauri wa wataalamu wa kilimo waliopo karibu, waliopo katika maeneo yao ya kilimo. Lakini sio hivyo tu, mbolea hizi zitawaongezea kipato na mazao kuwa bora zaidi. Kwa mfano, heka moja huko nyuma tulikuwa tunaona mkulima asiyetumia mbolea alikuwa anapata gunia 4 tu kwa hekari moja, lakini saizi kupitia mpango huu wa ruzuku mkulima ana uwezo wa kuongeza kipato kupitia shamba, atapata kuanzia gunia 25 na kuendelea. Kwa hiyo wakafate ushauri wanaopewa na wataalamu wao wa kilimo waliopo maeneo yao huko.